Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Kwanza niseme ni swala ambalo limenigusa kiasi kikubwa sana, kwa sababu mimi alikuwa sio mchezaji tu, alikuwa kama ndugu yangu, alikuwa ni zaidi ya ndugu, kwa sababu ni mtu ambaye ni mtu ambaye of course amenipokea kwenye mpira na vitu kama hivyo. So mi niseme Hamad alikuwa ni mtu kiukweli kwangu naweza kusema ni namrespect sana, ni kama sijui, yani walikuwa ni mfano kwangu kwa kuanza kazi yangu na nini na vitu kama hivyo. So kwangu nimeupokea kama nimemkosa ndugu yangu wa damu, yani wa damu moja. Na pia sio yeye peke yake, kuna pia mchezaji mwenzetu pia, yani naweza kusema wamefariki siku moja, naye anaitwa Bonaventure na ni pia mchezaji ambaye amecheza timu ya taifa. So naweza kusema ni pigo kubwa sana katika nchi yetu. Yeah.
Yeye huyu mwingine alikuwa anacheza timu gani?
Yeah, of course naye alikuwa ameacha mpira lakini sio muda mrefu, lakini hata ukiangalia kwenye Instagram yangu utakuta nimewaweka wote wawili kwa sababu ni watu ambaye kiukweli nimeishi nao vizuri, tumefanya kazi pamoja vizuri, isipokuwa labda tulicheza sio muda mrefu, lakini muda ambao nimecheza nao nimeishi nao vizuri, so kwangu ni pigo kubwa sana.
Mara ya mwisho Hamad labda wewe uliwasiliana lini au kumuona lini akiwa kwenye majukumu?
Yeah, of course mimi mara mwisho nimewasiliana naye na pia kuonana nikiwa Rwanda juzi kabla sijaja kujiunga na Simba. So niseme mimi ndo siku yangu ya mwisho nilivyomuona, na ile siku nyingine ambayo tumecheza Simba Day. Baada ya mechi walikuwa nyumbani kwangu kwa sababu unajua ni ndugu, hawezi kuja Dar es Salaam washindwe kufika nyumbani kwangu. So naweza kusema ni hizo siku mbili ambazo nikiwa Rwanda na siku ya Simba Day.
Hamad alikuja nyumbani akiwa kama nani? Alikuwa kama mchezaji kipindi hicho au alikuwa alikuja kama
No, amekuja juzi, tumecheza Simba Day.
yeah, yeye alikuwa kama kwenye upande.
Kama assistant coach wa Lion.
Okay.
Kwa sababu tulicheza na Lion. Baada ya hapo jioni nimeenda kuwachukua kambini kwao, wakaja kunitembelea kwa sababu ni wamekuja kama ndugu, kama watu ambao wamekuwa wanakuja kwao of course.
Kwa ujumla msiba huu sasa, labda wewe una mpango upi hadi sasa hivi, kwa sababu uko kwenye majukumu ya klabu, labda mpango wako ni
Yeah, of course unajua mimi kama captain wa timu ya taifa nilitakiwa kwenda, lakini kutokeana pia na majukumu ya timu yangu, najua tuna mechi Jumamosi na of course nisingeweza kuwahi kwa sababu kutoka hapa Mbeya kwenda Dar es Salaam kujiandaa na nini, so ni kitu kingenichukua muda mrefu, lakini niseme tu nawaombea, na baada ya mechi nitajaribu kwenda kuangalia wale ambao wamebaki kama familia na kuweza kuwa nao pamoja na kuwapa pole, lakini nikiwepo nyumbani. Lakini pia siwezi kudecide hii isipokuwa nitaomba ruhusa kutoka kwa viongozi wangu na makocha wangu ili na mimi niweze kwenda kuwapa hope wale ambao wamebaki, kwa sababu naamini sisi wote msiba ni wa sisi wote.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 50 65, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Pale anapiga pale, anakataa nini pale? Mohamed anaingiza kule karibu.
Acha kuwa na stresi, furahia intaneti bila wasi ukiwa na Red. Ishi bila wasi na Red Relax.
Vodacom, power to you.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo.